Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist and bwana mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegenda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, kumshusha kichambo mamake na Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote. Hii ni baada ya mamake na Diamond bana kuonekana kwamba kama vile alichukizwa hivi na kauli ya mwanadada Zuchu kuomba Diamond bana amzalie watoto wawili. Sasa ikumbuke tu ya kwamba mama mzazi wa Diamond Bi Sandra aka Mama Dangote ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichukia sana mahusiano ya Diamond na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba mamake na Diamond bana imeonekana kwamba kama vile hataki kumuona Zuchu akiwa na mahusiano bwana mkubwa Diamond, japokuwa baadhi ya watu walikuwa wakiuliza kutaka kufahamu kwamba kwa nini mamake na Diamond ameonekana kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichukia sana kumuona mwanadada Zuchu kuwa na bwana mkubwa Diamond, japokuwa kulikuwa kuna maneno ambayo aliibuka mtandao wa kijamii kuonekana kwamba sababu ambazo zinamfanya mamake na Diamond kumchukia mwanadada Zuchu ni kwamba Zuchu ni maskini, kwa maana kwamba yupo kwa bwana mkubwa Diamond, lengo na nia kujipatia kipato, kwa sababu mamake na Diamond alishazungumza kipindi fulani hivi anatamani kumuona mwanae akioa wanawake wenye pesa bana, ikiwemo kwamba tuliona kipindi fulani hivi Diamond ametoka kimahusiano na mwanadada, hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, ni miongoni mwa wanawake ambao wana pesa nyingi sana na kiukweli walimpush bwana mkubwa Diamond kufika hapa ambapo amefika. Lakini pia tulimuona bwana mkubwa Diamond ametoka kimahusiano na mwanadada Tanasha Donna, naye pia ni miongoni mwa wanawake ambao wana pesa sana, kwa maana kwamba familia ya mwanadada Tanasha Donna bwana ina pesa nyingi mno. Ndio maana Diamond alipojiwekeza kwa mwanadada Tanasha Donna, pia mamake na Diamond bwana ilionekana kwamba kama vile anaendelea kumsupport bwana mkubwa Diamond aendelee kuwa na mahusiano na mwanadada Tanasha Donna, kwa maana kwamba Tanasha Donna bwana ni miongoni mwa wanawake ambao nao pia wamekuwa na pesa. Na ukitaka kuamini tu ya kwamba mamake na Diamond amekuwa akimtaka mwanae awe na wanawake wenye pesa, kipindi Diamond anatoka kimahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto, ilionekana kwamba Hamisa Mobetto naye pia kama vile mwanadada Zuchu hivi hana pesa, na ndio maana mama yake na Diamond bwana alitengeneza mazingira ya kumchukia pia mwanadada hapa namzungumzia Hamisa Mobetto kuwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond, na ndio hichi pia anakifanya kwa mwanadada Zuchu bwana. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mama yake na Diamond inaonekana kwamba kama vile anataka mwanae awe anatoka na wanawake wenye pesa kwa sababu watapushiana swala zima la uchumi. Lakini kwa mwanadada hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bwana, alipokuwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond, mamake na Diamond hakuwa anazungumza lolote kwa sababu Diamond kipindi hicho alikuwa hana pesa bwana, ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanamtegemea pia mwanadada hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bwana, the Tanzania Sweetheart bwana. Kwa hiyo huo ni ukweli kupitia hawa mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza kumhusu mamake na Diamond ya kwamba amekuwa akimtaka mtoto wake awe na wanawake ambao wenye pesa na wala sio kuwa makapuku kama mwanadada Zuchu. Ndio haya ambayo amepelekea kusababisha mama yake na Diamond bwana kumchukia mwanadada Zuchu kuwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba inaonekana kwamba Diamond anakuwa akitoa pesa nyingi sana kumpa mwanadada, hapa namzungumzia Zuchu, kuliko kumpa mama yake, na ndio hicho ambacho kinatengeneza mazingira ya mama yake na Diamond kumchukia mwanadada Zuchu na kutotamani Zuchu aendelee kuwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond bwana, ambako kufikia hatua hii ya kutaka kufunga ndoa au kuzaliana watoto ni kitu ambacho kiukweli kama vile mama yake na Diamond amekuwa akikichukia. Lakini pia mama yake na Diamond anakuwa akimchukia mwanadada Zuchu kwa sababu kulikuwa kuna rumors ambazo zinaendelea kumtoka jamii ambazo alizianzisha mwanadada dada wa taifa, hapa namzungumzia Mange Kimambi bwana, all the way from Marekani, na kusema kwamba Zuchu bana amekuwa akimloga bwana mkubwa Diamond, na ndio maana Diamond amekuwa asikii wala ambiliki kwa mwanadada Zuchu. Kwa hiyo pia hiyo ni sababu ambayo imepelekea kusababisha mamake na Diamond kumchukia mwanadada Zuchu, kuonekana kwamba kama vile anamloga Diamond. Kwa nini amloge kama kweli Diamond anampenda mwanadada Zuchu kutoka moyoni? Singemwacha tu hivi bila swala zima la kwenda kumwendea kwa washirikina. Kwa hiyo pia nayo imekuwa ni sababu ambayo mamake na Diamond kama vile ameiweka kwa mwanadada Zuchu, ndio maana amekuwa akimchukia mwanadada huyo kwenye mitandao hiyo ya kijamii, kuonekana kwamba hatakiwi kuwa na mwanae Diamond. Sasa juu ya yote ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki, tumeona sasa siku ya juzi bwana, kulikuwa kuna video clip ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii ambazo alizivujisha mwanadada Zuchu wakiwa huko Dubai na bwana mkubwa Diamond akiwa ndani ya gari. Alionekana mwanadada Zuchu akimzungumzia bwana mkubwa Diamond na kumwambia kwamba anamtaka amzalie, kwa maana kwamba umefika wakati wa yeye kumzalia Diamond, na alisikika Diamond akisema kwamba yuko tayari kuzaliwa na mwanadada Zuchu. Lakini ukiachana na hilo, tuliona mwanadada Zuchu alimzungumzia Diamond kusema kwamba inabidi pia tuoane, sio mimi nahangaika na wewe muda mrefu hivi alafu anakuja kutokea mtu mwingine unakuja kumuoa mimi unaniacha, kweli patachimbika, kwa maana kwamba mimi sitakubali. Baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bana, ilizua mijadala mingi sana kutoka jamii. Baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba kweli bana mwanadada Zuchu amekuwa akijing'ang'aniza na kujikomba komba kwa mkubwa Diamond. Kama kweli Diamond anampenda Zuchu, kwa nini Zuchu awe anatumia nguvu kubwa sana za kuendelea kumforce bwana mkubwa Diamond? Kwa nini Diamond ndio asingemwambia Zuchu ya kwamba anataka kuzaa naye? Lakini pia kwa nini Diamond asingemwambia Zuchu ya kwamba anataka kufunga naye ndoa? Lakini yeye Zuchu amekuwa aking'ang'aniza tu mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond bwana. Kwa hiyo mamake na Diamond Yuko sahihi juu hiki ambacho anakizungumza, kwa sababu hata Diamond mwenyewe pia inaonekana kwamba kama vile kweli kuna kitu ambacho kipo ndani ya moyo wake ambacho tu kinaonekana kwamba kama vile anasukumwa hivi labda juu ya ushirikina ambao anautumia mwanadada Zuchu, na ndio maana Diamond amekuwa tu akimkubalia mwanadada Zuchu, lakini inaonekana kwamba kama vile haitoki moyoni hivi. Ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuzua mijadala mingi sana kwa jamii, wengine wakiunga mkono kauli ya mamake na Diamond kuonekana kwamba Zuchu hafai kuwa na Diamond, kwa maana kwamba anatumia nguvu za kishirikina kumloga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda mwanadada huyo bwana. Ni kitu ambacho bado kinaendelea kuleta sintofahamu juu haya ambayo yamekuwa yakiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii. Sasa siku ya jana bwana, kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, mama yake na Zuchu bwana, bibi ya Juma Kopa nguli wa muziki imetoka taarabu huko visiwani Zanzibar, imeonekana kwamba kama vile amemshushia kichambo mama yake na Diamond juu ya haya ambayo amekuwa akiyazungumza kutoka jamii kwamba imeonyesha kwamba kama vile hataki kumwona Zuchu akiwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond. Na mamake na Zuchu kitu ambacho amezungumza ni kusema kwamba ifika wakati sisi kama wazazi tubaki tu kuangalia kile ambacho kinaendelea, kwa sababu ikionekana kwamba sisi tunaingilia mahusiano ya watoto zetu inaweza ikaonekana kwamba kama vile sisi tunatamana watoto zetu, kwa maana kwamba mimi huenda ikawa labda namuonea wivu mwanangu kwa Diamond, kuonekana kwamba labda mimi namtaka Diamond, lakini pia kwa mwenzangu naye pia inaonekana kwamba kama vile anamuonea wivu mtoto wake, naye pia labda anamtaka Diamond. Ni kitu ambacho kama vile sio kizuri hivi, kwa sababu kwa sisi watu wazima kuingilia mahusiano ya watoto zetu ni jambo ambalo sio zuri. Kiukweli kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kunaandikwa mambo tofauti tofauti, na huwa mengine nayapembua kwa maana kwamba mengine naona ni ya uongo, lakini pia kuna mengine ambayo huwa nayaona ya ukweli, kwa sababu kuna ule msemo ambao unasema lisemwalo lipo au kama halipo basi litakuja, na ndio naamini huo msemo, na ndio maana hata haya maneno ambayo yanaendelea kumtoka kijamii kuonekana kwamba mama yake na Diamond kama vile amekuwa akimzungumzia mwanangu ya kwamba hataki kuwa na mahusiano na mwanae Diamond. Ukweli ni kwamba ifike tu wakati sasa sisi kama wazazi tuwaache tu watoto zetu waendelee kuwa na mahusiano bila kuwaingilia, kwa sababu kila siku tumekuwa tukisema wewe, lakini hawatusikii. Kila mtu yupo katika mahusiano. Hata mimi nimemsema sana Zuchu kuonekana kwamba nataka aende kwa Diamond kufanya kazi na wala sio swala la mahusiano, kwa sababu hilo linamfanya awe anazungumziwa vibaya sana kwa mtandao wa kijamii. Lakini Zuchu ameniambia kwamba yeye anapozungumziwa na hao mashabiki kuhusiana na Diamond, yeye huwa anapenda sana, ndio maana anaendelea kujipendekeza kwa Diamond. Kwa hiyo haya ni maisha yake na tumwache na maisha yake. Sasa sidhani kwa upande wa pili naye pia ilitakiwa aongee na mwanae, lakini kama alishaongea na mwanae alafu bado anaendelea kuwa na mahusiano na mwanangu, basi wala hawa wamependana bwana. Kwa hiyo swala la kuingilia mahusiano watoto wakipendana ni swala ambalo sio zuri. Fika wakati tuache haya masuala ambayo watoto wamependana bwana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mama yake na Zuchu, bibi Juma Kopa, nguli wa muziki imetoka taarabu huko visiwani Zanzibar, kumtahadharisha na kumchana makavu mama yake na Diamond juu ya yeye kuingilia kila siku mahusiano ya Diamond na mwanae Zuchu, na kusema kwamba awaache tu watoto wamependana, kama watagombana basi ifike tu wakati waachane wao kwa wao, na wala isije kuwa chanzo sisi ndo tumeingilia mahusiano yao ambako wamefikia hatua wameachana bwana. Kitu ambacho kikweli kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii baada ya mama yake na Zuchu kuzungumza kauli kama hiyo, kumchana makavu mama yake na Diamond juu ya kuingilia mahusiano ya Diamond na mwanadada Zuchu, kuonekana kwamba hataki kumuona Zuchu akiwa na mahusiano na mtoto wake Diamond bwana. Lakini mashabiki wamezungumza maneno mengi sana juu ya kile ambacho kinaendelea, wengine wakizungumza kusema kwamba wilaya bana amekuwa tu akipangwa na Diamond ili aweze kutengeneza trending, kwa sababu Diamond hivi sasa anataka kuachia video yake ijulikana kwa jina la Komasava. Kwa hiyo amekuwa akitengeneza mazingira ya kutafuta trending ili waweze kurudi mjini, ambapo Diamond inaonekana kwamba hivi sasa kama vile amepoa hivi. Kwa hiyo kuna moja interview ambayo alifanya Diamond, alizungumza kusema kwamba huwezi kupata ukweli wowote juu ya mahusiano yao kupitia kwa wazazi wao, kwa maana kwamba mamake na Diamond, lakini pia mamake na Zuchu. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri ya kwamba wamekuwa wakitengeneza tu haya ili waweze kujipatia umaarufu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba huenda ikawa labda kuna ukweli hapa, kwa sababu kama trending bana imekuwa ni muda mrefu sana, amekuwa wakiingia kwenye migogoro kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba anarushana maneno. Lakini pia tulimuona mamake na Diamond akizungumza kusema kwamba hana ukaribu wote na mamake Zuchu, hata namba yake ya simu hana na haoni sababu ya yeye kuwa na namba ya mamake na Zuchu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli bado kinaendelea kuleta mtafaruku mtandao wa kijamii juu ya hawa wawili kuonekana kwamba kweli wana mahusiano au tu amekuwa akitafuta trending kwa mitandao ya kijamii ili waweze kujipatia umaarufu. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba itafikia wakati ya kwamba Diamond ataachana na Zuchu na haya yote ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii yataisha. Lakini pia unaweza drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamond na Zuchu ni ngumu sana kuachana juu ya haya ambayo yanaendelea, hata kama watu wakiwarusha maneno vipi, hawa watu bwana wataendelea kuwa katika mahusiano. Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi kwa trend Baba Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Baba Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the boss experience reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.